Nina viongozi watatu wastaafu. Mmoja alikuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji hapa, mwingine alikuwa mwenyekiti wa kijiji cha mstaafu wa kijiji cha Kibo ambao ni Fukutwa, mwingine alikuwa mwenyekiti mstaafu wa kijiji cha Lugonesi. Majalila oye! Na anasema hapa ndo makao makuu ya wilaya ya Tanganyika, lakini nitakwenda kuwapa motisha hiyo kila mmoja hapo kwenye kijiji chake. Lakini leo naanza hapa kwenye makao makuu ya wilaya. Kwa nini? Wazee wangu, huyo mwenyekiti mstaafu hapa, huyu amestaafu, lakini ndiye aliyetufanya leo Tanganyika hapa kuwa makao makuu ya wilaya. Kwa kutoa, kwa kushirikiana na serikali yake ya kijiji, akashawishi serikali ikaridhia na wananchi mkaridhia kutoa lile eneo. Alizongwa zongwa mno. Watu wakasema kwa nini hapa anauza badala tuuze tupate fidia sijui na kadhalika. Akapambana yule mzee, naomba uje hapa. Huyu mzee akasimamia. Leo mnaona yanayoendelea pale makubwa ni matokeo ya usimamizi wake na serikali ya kijiji, lakini ikiongozwa na nani? Na mwenyekiti hapa. Kwa hiyo huyu mzee namkabidhi bati 32 za msauzi wa kijani.
Mimi napenda kutoa shukrani za dhati kwa mkuu wa wilaya kwa kunikabidhi hizi bati, na mimi naamini kwa kauli yake ya misauzi na muahidi kwamba nitatekeleza, naamini kabisa nitatengeneza ujenzi wa nyumba ya msauzi, utaikuta nyumbani kwangu.